Ni kwa sababu ya mgongano huu. Siwezi kuwa tayari mimi niseme kanisa limekufa, halafu kiongozi wangu aseme halijafa, tuanze kupishana katikati ya watu. Najisikia vibaya, mimi siwezi kushindana na kiongozi wangu. Kwa mimi ndiyo maana nikaamua nikae pembeni, niendelee na huu ujumbe Mungu amenipa, nione tutakakoishia. Unapopewa kitu na Mungu unaendelea mpaka mwisho wake, uishii njiani. Sina shida na mtazamo mwingine, akiona kanisa halijafa ni mtazamo wake. Kwa hiyo sina shida na mtazamo, na kwa kuwa mitazamo inakinzana, nachukua wajibu wa kimaongozi mimi kukubali kuto kukubaliana, ili amani iwepo na mimi niendelee na kile Mungu alichokiweka ndani yangu, na ndicho hicho hivi ndio nafungulia, yaani nafungulia.